Naitwa Ray Peter Mark, ni CEO wa taasisi ya Young World Feeders iliyopo jijini Dodoma, maeneo ya St. Gemma Hospitali. Niwakaribishe watu wote kupitia Mkulima Smart TV tuweze kujumuika kuweza kuona ndani ya greenhouse ni kilimo gani ama ni mazao gani tunayalima. Karibuni sana, tushiriki kwa pamoja kwa namna moja ama nyingine, tuweze kushare elimu hii ya kipekee ambayo ni adimu sana kupatikana, lakini kupitia wataalamu wetu mahususi, kupitia kamera yao Mkulima Smart TV, tunaweza kuwafikia popote pale mlipo kupitia simu zenu, kupitia televisheni zenu. Karibuni, tembeleeni channel yetu ya YouTube Mkulima Smart TV. Tukiwa katika shamba zuri kabisa ama shamba kitalu ambalo tunaweza kujionea kwa pamoja. Ni zao zuri sana, zao la matango aina ya Mydas kutoka katika kampuni bora ya mbegu nchini ya rijk zwaan. Tunaweza tukaona ni namna gani kilimo cha matango kinaweza kikalimwa kwa mfumo huu wa shamba kitalu, lakini na kuweza kuleta faida kubwa sana kwa mkulima anayewekeza katika kilimo cha shamba kitalu na akalima zao la matango aina ya Mydas ambalo kwa namna moja ama nyingine ni tunda lenye ubora sana kwa watu mbalimbali wenye uwezo, wenye nia labda ya kutaka kupunguza kitambi, lakini kwa wale wenzetu ambao wakiamka asubuhi wanakuwa na hangover, ni tunda nalo zuri sana ambalo kwa asilimia 98 lina kiwango kikubwa cha maji. Ni zao ambalo linatumia siku chache sana kuweza kukuletea matokeo. Tango toka siku ya kupanda mpaka siku ya kuvuna huwa ni siku 45 tu mkulima anaingia sokoni, yani tunaongelea mwezi mmoja na nusu, mwezi mmoja na siku 15. Na kwa Dodoma soko kubwa sana la matango lipo kwa wauza matunda mbalimbali, lakini wenye migahawa, watengeneza chipsi kwa ajili ya kachumbari, na bei yake ni bei nzuri sana ambayo mkulima ana uhakika ndani ya siku 45 anaweza kuanza kupata kipato ambacho kitamkidhi yeye pamoja na familia yake, ama kama ni kijana basi kuweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ya kuweza kuanza kujitengenezea kipato na kuwa na uhakika wa fedha ya kudumu. Kwa hiyo tuwakaribishe sana kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vya Mkulima Smart TV kupitia mashamba yetu mbalimbali, lakini ushirikiano wa wadau mbalimbali kama Young World Feeders ambayo ni taasisi inayoshirikiana kwa ukaribu sana na Mkulima Smart TV kuweza kukuhabarisha, kukuletea taarifa mbalimbali zinazohusiana na kilimo pamoja na mifugo. Kwa hiyo karibuni sana wadau wetu wote pamoja.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.